Mungu akubariki mbunge wetu kwa ajili ya zoezi hilo, na nashukuru nimemwachia kamanda hapa, naomba aendelee kutuendelezea mpaka tutakapomaliza flash hizi, na Mungu akubariki sana. Safari njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda pia nijitambulishe jina langu, naitwa Robert Marwa, mkuu wa polisi Mbagala, lakini wengine nadhani wanakuwa wanifahamu. Kwa hiyo Bwana asifiwe kwa hili, na nimefurahi sana siku ya leo kuja kuungana na ninyi katika kanisa hili, na msisite kuwa mnatualika, tuko tayari kuja kuungana na ninyi kadri muda wetu jinsi ulivyo, ingawa muda mwingi tumebanwa na shughuli za kiserikali, lakini pia tunahitaji shughuli ya kiroho, maana bila shughuli ya kiroho hata hiyo ya kiserikali haiwezi ikaenda. Lakini shughuli ya kiroho, ukipata neno vizuri na mambo yako mengine yanakwenda sawa. Kwa hivyo tuko tayari kushirikiana na ninyi, kwa sababu hili mnalolifanya ni special, ni jambo zuri, pia linasaidia kuitengeneza jamii na kuiunda, kwa sababu vijana tunaohangaika nao huku mtaani, ikatokea wote wakampokea Yesu Kristo, kazi yetu itakuwa imeshakuwa nyepesi. Kazi yetu itakuwa imeshakuwa nyepesi kuliko tunavyohangaika usiku kucha hatulali kuhakikisha watu hawavunjiwi, hawaibiwi na wanaendelea na shughuli zao. Sasa kazi kubwa ya neno la Mungu ikishakubali vizuri kote, wakaacha mambo ya uasi, na imani serikali yetu pia itakuwa na wakati mzuri sana. Amen.
Hebu makofi mengi mengi kwa OCD. Asante. Jamani, yuko hapa Mbagala, OCD wetu wa wilaya kwa wakati huu. Ni watu wa kuhama, siku nyingine unaweza kusikia kahamia kwingine, tushangae. Lakini kwa wakati yuko hapa, naomba tu ushirikiano mkubwa sana jamani na yeye. Kama ilivyoongea tangu mwanzo, hawa si maadui, hawa ni marafiki zetu. Ila ufanyapo mema ni rafiki, ufanyapo mabaya.
Tunaye mwenzetu ambaye tuko naye hapa pia ni mkaguzi wa polisi ambaye ni polisi kata kule Kibonde Maji. Lakini kata yenu hii ya Mianzini tunaye pia polisi kata anaitwa Megabe, atafika hapa, ingawa wengine najua hawamfahamu, ila yeye anapaswa kufika hapa. Hizi taasisi zote za kidini zinazozunguka kwenye kata yake anatakiwa afahamiane nazo na awajue vizuri. Nitamwagiza aje moja kwa moja hapa aweze kuwafahamu, na vile vile hata nitoe namba yangu ya simu.
Chukueni namba ya simu kwa tatizo lolote.
Namba yangu ya simu ni 0782 0782 461155, 0782 461155. Namba hiyo piga muda wowote, masaa 24 haizimwi. Piga muda wowote, tupeane taarifa mbalimbali. Tunakaa majumbani, tuna jamii nzima imetuzunguka. Kuna mambo ambayo yanafanyika huko ambayo hayampendezi Mungu, ambayo yakifika kwetu tuweze kuchukua hatua ili kuirudisha jamii katika maadili mema. Karibuni sana. Nichukue nafasi hii kumpa mwenzangu naye ajitambulishe ili naye pia muweze kumfahamu.
Amen. Karibu, makofi kwake. Karibu tusogee kabisa hapa mama. Jamani, huyu polisi kata kule kata. Karibu sana.
Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Kusekwa. Mimi ni polisi kata Kibonde Maji. Sisi ndio tunaoimba amani kila siku. Nilikuwa nashangaa sana leo nafika huku kwa sababu bosi wangu amenichukua tukiwa msibani, akasema Hebu naomba twende sehemu tumealikwa. Sasa polisi kata hana taarifa. Kwa hiyo kulingana na uzinduzi huu, kwa sababu kumsifu kupitia nyimbo ilikuwepo tangu zamani. Tukimwangalia Paulo na Silas baada ya kufungwa gerezani, walikuwa wanamsifu Mungu mpaka ilipotokea tetemeko, milango ya gereza ikafunguka, pamoja na mikufu migumu waliokuwa wamefungwa ikaachia, lakini hawakutoroka. Wakasema tunaendelea kumsifu Mungu. Wanamsifu Mungu kupitia nyimbo. Na mimi nitaungana na mwenzangu, nitamwambia bana, kule tumeambiwa kuna uzinduzi wa albamu, lakini kijana wetu anahitaji support. Nitakuja naye hapa kanisani. Asanteni sana.
Asante. Makofi na vigelegele kwa ajili ya asante ndugu zangu. Asante, asante kwa polisi kata. Amesema atamuita polisi kata mwenzake. Mungu akubariki. Nimkaribishe tena RCO aliyeachiwa mjukumu na mbunge. Tunao wachungaji, tunao wazee wa kanisa, tunao mashemasi na waumini hao ambao nao wamekuja kwa ajili ya kumsapoti kijana wao. Tunahitaji milioni sana. Kajitahidi kijana wako kapambana 14, kapiga 3, na humo katika nyimbo 12 zilizopo humo 3 amewawekea video, 9 ni audio. Sasa tunatamani za audio 9 tuzitengeneze mpaka kufikia mwezi wa pili tarehe 1. Tunatamani tuanze sasa kupita kwenye location ambazo kijana huyo anatamani kutoa video, na kama ikimpendeza Mungu tunatamani sana angalau mwezi wa 6 tarehe 30 na kwenda mbele tuje tufanye uzinduzi wa video na kuwaita tena kuambia tunawashukuruni sana. Hebu makofi kwa Bwana. Sasa ukiwa kama kiongozi wangu, nikuombe tena utusaidie kufikisha zoezi hili na Mungu atakubariki sana. Karibu tena, tukukaribishe. Tuna watu kama hao. Asante sana. Amen. Polisi kata kaanza kutanguliza 10,000. Makofi kwa Bwana. Karibu sana. Mungu akubariki kwa jibu hilo. Ndio nilikuwa nalitaka hilo, kwamba Mungu akubariki sana. Asante sana. Naomba tukae karibu kijana. Wakati huu sasa RCO wilaya ya Temeke, wakati anakwenda kumshika mkono kijana wake kwa ajili ya kazi nzuri. Hebu makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Wakati kijana anapokea mchango kutoka kwa RCO, Mungu akubariki. Naomba sasa turudi tukakae na tuendelee na zoezi linalofuata.
Wengine wanaimba wapate pesa, sio kumtumikia Mungu. Wengine wanaimba wapate umaarufu, sio kumtumikia Mungu.